Sisi ni Watanzania na Kiswahili ni lugha yetu, lakini sio kila ambaye anaishi Tanzania anakifahamu Kiswahili fasaha. Kuna ambao wanakurupuka, lakini vile vile kuna ambao wamejipanga vizuri tu. E bwana, kikubwa usisahau tu kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Brand Kubwa CV ili kupata vipindi vyetu kadha wa kadha. Host wako ni Kipande. Shout out kwako wewe ambao uko na mimi kufuatilia kipindi hichi. Maisha yaendelee, au sio bwana? Tupo mtaani tunaendelea kurupushana kama tunavyoona biashara zinaendelea. Bro, mambo vipi?
Mwanzo mwisho. Kama kawa kama dawa.
Inakuaje?
Mwanzo mwisho mwanangu.
Naona unawauzia wakina mama.
Mimi nawapendezesha mzee baba.
Mama, shikamoo. Ah, kwema kabisa. E bwana, kipindi ni Kurupu na unakurupuka na Kipande.
Mwana. Naam, naam.
Nimekubamba au sio?
Umenikamatia mwanangu.
Ehe, nakurupuka na wewe asubuhi ya leo.
Naam.
Hivi ndugu yangu, kwanza kamata mic.
Nishaikamatia.
Au sio?
Naam.
Iweke hapo mdomoni, utupe majibu ya kueleweka.
Mwanzo mwisho. Twende kazi.
Unaposikia neno mimi nataka tofauti kati ya mswada na msaada.
Naam.
Tofauti yake ni nini hapo?
Mswada na msaada. Pagumu hapo.
Hivyo hivyo tu, tunaishi nalo.
Hivyo hivyo. Msaada ina maana mtu kusaidiwa kitu fulani.
Ndio.
Mswada huwa mara nyingi tunasikiaga kitu mswada ni kama wanaweza wakawa wanalianzisha jambo fulani kama bungeni, unaona wanasema hii kitu tunatoa mchanganuo mswada fulani.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Huo ni uelewa wangu kihivyo ninavyoelewa mimi, mwanzo mwisho.
Hivyo ndivyo ambavyo wewe ambavyo umeelewa. Bwana, umetisha, umetisha sana.
Naam, mwanzo mwisho, kama kawa kama dawa, mwanzo mwisho.
Zuia bati. Kama kawaida. Bwana, mwamba katisha sana.
Katisha mwanzo mwisho.
Aha, vile ambavyo unaelewa mimi sivyo ambavyo unaelewa wewe, na vile ambavyo unaelewa wewe sivyo ambavyo anaelewa yule, au sio bana? Ehe, kipindi ni Kurupu, mwamba tumekurupuka naye, katisha sana. Bwana, tunaendelea kukurupuka na wengine, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nakutana na mwamba hapa, inakuaje mzee? Naona unawauzia watu mamuvi ya kutisha yani. Bwana, kipindi ni Kurupu na unakurupuka na Kipande, na nataka nikurupuke na wewe asubuhi ya leo. Kamata mic. Bwana, hivi ukisikia neno Kitindamimba, Kitindamimba, wewe unaelewa nini?
Kitindamimba ni mtoto ambaye ni wa mwisho katika Kitindamimba ni mtoto wa mwisho ambaye mzazi wake mtoto wake ni wa mwisho.
Geuka huku waangalie raia.
Ndio maana namuita Kitindamimba, ni mtoto wa mwisho.
Yaani, hebu rudia, sijakuelewa vizuri, sijakumanya.
Kitindamimba ni mtoto wa mwisho ambaye mama anakuta mtoto wa mwisho kabisa anamuita Kitindamimba.
Aha, yaani mama anapopata mtoto wa mwisho.
Anamuita Kitindamimba ni mtoto wa mwisho katika familia hapo, anamuita Kitindamimba na kwa anampenda zaidi.
Aha. E bwana, umetisha sana, zuia bati mzee.
Hamna noma kijana.
E bwana, naomba mic.
Ah, fresh.
E bwana, ni hivi, mwamba katisha mno. Wanasema akili yangu sio ya kwako na ya kwako sio ya yule.